Lakini Mungu anatubarikia pale tutakaposikia sauti. Haijalishi nini kimekuzuia, lakini wewe ulitakiwa kuwepo ibadani jana, hata leo, si ndio? Hata unaona viti leo watu hawajatii sauti ya Mungu, si ndio? Kuwepo ibadani leo, lakini pia kutii maagizo yake kwa unyenyekevu, bidii, ili kujenga ufalme wake. Mungu anataka tujenge ufalme wake. Sasa kama hatutatii maagizo ya kuwepo ibadani, ya kutoa matoleo, ya kutii sauti yake, atatubarikije? Na sisi tunatakiwa tujenge ufalme wake, na hatuwezi kujenga kama Mungu hajatubariki, si ndio? Lazima atubariki kwanza, si ndio? Kwa habari ya fedha, ili tuweze kujenga ufalme wake. Kuna wengine pia mtu anajikuta tu anajionea huruma, yaani anaona yale matatizo anayopitia yeye hastahili kuyapitia. Haleluya! Yale majaribu ni halali yetu. Ukiona limekujia ujue Mungu anaona wewe unaliweza. Haleluya! Ndio maana hata mimi nikipita nayo usiku hapa nagugumia tu moyoni, naambia Mungu, kama wewe umeniletea mimi, maana unajua naliweza. Basi naendelea kulia kimya kimya, si ndio? Maana yake yeye amejua mimi naliweza, ndio maana akanipitisha. Kwa hiyo unapopita usijionee huruma ukasema kwa nini mimi? Kwa nini napitia mimi? Hamna cha kwa nini unapitia wewe. Unapitia ili Mungu akufundishe siku nyingine umuinue mtu mwingine anayepitia hayo. Kama wewe hujawahi kupitia utamuinuaje mwenzio? Unajua hata yanafananaje hayo majaribu? Lazima kwanza akupitishe wewe. Akishakupitisha wewe, hata ukimwona mgonjwa sasa unajua kumbe mgonjwa anaumwaga hivi, si ndio? Maana mimi hata nilikuwa sijui mtu anaumwaje. Nilipokuwa naumwa mimi sasa ndo najua kumbe maumivu yako hivi. Kwa hiyo nikimwona mgonjwa anaumwa nitamuelewa. Kwa hiyo unapopitia jambo usione bahati mbaya. Kuna muda utapitia una njaa, una hela. Mimi nilikuwa na 1000, tunaenda Mbagala pale 500, narudi na 500, hata sadaka sina. Haleluya. Lakini nikisema leo siendi kwa sababu sina hela, Mungu unaweza kumpa sababu hiyo kweli aliyokuumba akakupa pumzi. Siendi ibadani kwa sababu sina hela. Nilikuwa na 1000 tu, napanda hapa gari tena siku hiyo sibebi watoto kwa sababu sina hela. Na nauli tu 500 naenda, 500 narudi. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ndiye aliyetuumba akatupa pumzi. Wewe unawezaje kumpa sababu tu ya kwamba wewe uendi ibadani? Sababu gani wewe inakufanya wewe Mungu akakuelewa hujaenda ibadani? Sababu gani? Haleluya. Kwa hiyo tutatii sauti, eh? Tuwe wanyenyekevu, si ndio? Mbele za Mungu tuwe na bidii, tufanye kazi yake kwa nguvu. Bado watu wengi Mungu anawahitaji hapa. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, maanake unaongeza ufalme wa Mungu. Haleluya.